Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biidhnillahi ta'ala tumekutana tena kwenye kipindi ambacho kina sura ya kuweza kukupa matukio mbalimbali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unwani yake fi mithli hadha al-yawm, siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo biidhnillahi ta'ala tutazungumzia matukio ya mwezi 22 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nini kilitokea? Kuwa pamoja nami kupitia channel yako pendwa ya Kishki TV unaweza kujifunza matukio mbalimbali biidhnillahi ta'ala. Katika mwezi 22 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kulitokea matukio mbalimbali, na tukio la mwanzo kabisa ambalo tunaloliatazama hapa ni tukio la kutajwa na idadi ya wanawazuoni katika historia zao, wakitaja tukio ambalo lilikuwa ni tukio la kipekee sana katika kuweza kulitaja. Jambo la mwanzo ni tukio la Maulid al-Khalifa al-Andalusi Abdurrahman an-Nasir. Ni tukio la kuzaliwa khalifa wa Andalus ambaye ni Abdurrahman an-Nasir. Mtawala huyu alizaliwa siku kama ya leo, fi mithli hadha al-yawm, siku kama ya leo mwezi 22 min Ramadhan, ilikuwa ni mwaka 277 Hijiria, ambao unawafikiana na mwezi wa Januari 7 891 miladia. Ulida Abdurrahman an-Nasir thamin umara al-Andalus. Wanasema huu ni kiongozi wa nane katika wale viongozi ambao walitawala katika nchi ya Andalus, min Bani Umayya, katika kabila la Bani Umayya. Wa awwal man tusqa biha man tusamma bi amiril mu'minin, na awwal man tasamma bi amiril mu'minin, ndio mwanzo aliyeitwa amiril mu'minin katika eneo hilo. Watalaqaba bi alqabi alkhilafa baada asrihi, waliokuja baada ya hapo wakachukua majina ya kwamba wao ni makhalifa. Alladhi imtadda 50 aman takriban, yani utawala ambao ulidumu karibu miaka 50. Min azha fatarati al-Andalus quwwatan wa hadara, kipindi chake hicho ambao kinakadiriwa miaka 50 inahesabika ndio kipindi ambacho utawala ulikuwa una maendeleo na ulikuwa na nguvu nyingi. Hapa ndio alizaliwa huyu kiongozi Abdurrahmani An-Nasir. Lakini siku kama ya leo ndiyo alizaliwa Maulidu Daiya al-Islami Ahmad Deedat. Siku kama ya leo katika mwezi 22 ndio alizaliwa Ahmad Deedat, ambaye moja katika baadhi ya tutasema katika lugha ya leo, ili umjue Ahmad Deedat basi muangalie Kino Mazinge. Yani unavyomwangalia Mazinge basi ndio tunamwangalia si Ahmad Deedat katika baadhi ya watu ambao wanafanya mijadala mbalimbali na wale ambao kuweza kuwatoa katika watu katika dini ya Unasara na kuwaingiza katika dini ya Uislamu. Alikuwa tishio kwenye kipindi chake. Ahmad Deedat alizaliwa siku kama ya leo, fi mithli hadha al-yawm min Ramadhan am, ilikuwa ni mwaka Hijiria mwaka 1336 Hijiria, unafikiana na mwaka kalenda ambayo ni ya Kizungu 1918 miladia. Alizaliwa daia, ulida daia alislami Sheikh Ahmad Deedat fi mantiqati Sarat alhindia. Alizaliwa katika baadhi ya vijiji vya nchi za India. Intakala bihi abuhu ila junubi Afrika, baba ndio akamchukua akamleta katika nchi za Afrika. Wa hunaka bazia najmuhu bifadli munadharatihi bifadli la azza wa jalla, bimaanake huko ndio ikaanza kunyanyuka nyota yake baada na mapitio mengi aliyoyapita. Anasema inasemekana kwamba kuanza kufanya mijadala hasa ni kwa sababu ilikuwa ya kuona kwamba Anahojiwa na dini yake ya Uislamu alafu hawezi kujitetea. Ndio akaanza kufanya juhudi mbalimbali, kusoma vitabu mbalimbali mpaka amekuwa ni munadhir alami, yani mzungumzaji wa midahalo wa kidini, anahesabika ni mfano wake kwenye kipindi chake. Ahmad Deedat alizaliwa siku kama ya leo. Katika baadhi ya watu ambao waliozaliwa katika siku ya leo ni Ahmad Deedat ambaye anahesabika ni mmoja katika baadhi ya wanaofanya midahalo katika sura ya kipekee, na midahalo yake imewafanya watu wengi wakarudi katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuacha mambo tofauti tofauti. Siku kama ya leo vile vile katika baadhi ya matukio ambayo tunaweza tukayasoma, shuhuda katika siku ya leo kulishuhudiwa na matukio mbalimbali ambayo tuliyasema fi mithli hadha al-yawm min Ramadhan tawalla al-Hasan ibn Ali, ambayo tulitaja kwamba mwezi 21 ndio alipewa utawala. Lakini wakati mwingine kuna baadhi ya matukio yanakuwa matukio hayo yanakwenda kwenye tarehe 1, tarehe 2. Inasemekana kwamba hii tarehe ya 23, tarehe ya 22 ndiyo ambayo ilikuwa ni sababu ya kuweza kupata utawala, kupewa utawala mtoto wa Ali ibn Abi Talib baada ya mzazi wake kufa. Wakati tumetaja tarehe 21, lakini tumekuja kuitaja tena katika tarehe 22. Lakini vile vile siku kama ya leo ndio siku ambayo alikufa al-Imam Ibn Majah rahmatullahi alayhi, tarehe 22 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani alikufa mwanachuoni Ibn Majah rahmatullahi alayhi, ambayo ilikuwa ni mwaka 272 miladi, ambao ni mwaka 886 katika kalenda ya Kizungu, katika lugha nyepesi ambayo tunaweza kuitaja. Lakini vile vile katika baadhi ya matukio kuna wafat Ibn Asbughin. Siku kama ya leo ndio alikufa Ibn Asbughin fi mithli hadha al-yawm, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam, siku kama ya leo alikufa wafat Ibn Asbughin ambaye ni mmoja katika baadhi ya viongozi mbalimbali ambaye alikufa siku kama ya leo ambayo ilikuwa ni tarehe ya Hijiria mwaka 536 na kalenda ya Kizungu katika lugha hii ilikuwa ni mwaka 1141. Aliweza kufa katika siku kama ya leo. Ndugu yangu mtazamaji, katika baadhi ya mambo ambayo tunaweza kuyataja katika baadhi ya matukio mbalimbali, siku kama ya leo alivishwa taji Maruk, alivishwa taji la utawala siku kama ya leo ambayo ilikuwa ni siku ya mwezi 22 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao alivishwa taji la mulka ala arshi Misra rasmia, akawekwa kwenye kiti cha utawala rasmi ambayo ilikuwa ni nchi ya Misri, baada usuli sin rushd, baada ya kufikia umri wa baligh. Kulikuwa na tabia ya mzazi anamweka kijana wake kwenye utawala wakati haja baligh. Kwa wale lilipoulizwa likaonekana kwamba haiwezekani kisheria mtoto chini ya umri mdogo alafu apewe utawala mkubwa wa kuongoza nchi. Hivyo basi siku kama ya leo ilikuwa ndio amefikia baligh na ndiyo alipopewa utawala rasmi. Huyu wamemtaja wanachuoni katika historia, sema tatwij al-Mulk Maruq, yani tatwij maana yake ni kumvisha taji la mulk la utawala ambaye ilikuwa akiitwa Maruq. Huyu kijana alikuwa bado mdogo, na mpaka wanazuoni wakatoa fatwa kwamba haifai kupewa taji kwa sababu ya utoto wake. Hivyo basi siku kama ya leo alipofikia umri wa baligh ndipo alipovishwa taji rasmi katika nchi ya Misri. Wadhalika baada usuli lisinni ar-rushd, baada ya kufikia umri bitarikh al-hijri, baada alfatwa allati talabathu walidatu, baada fatwa ambayo mzazi ndio aliitaka almalika alipoitaka min Sheikh al-Azhar Muhammad bin Mustafa al-Marighi, akatoa fatwa kwamba haijuzu mpaka afikie umri wa baligh ndio apewe. Hivyo basi siku kama ya leo ndio alipewa taji la utawala. Ndugu yangu mtazamaji, Tumefikia tamati ya kipindi chetu, na insha Allahu taala tutakutana kwenye kipindi kingine kipya na siku nyingine mpya. Usiache kufuatilia vipindi vyako kwenye Kishki TV. Barakallahu fikum, salamatullahi wabarakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.